Ninapokutana na vijana wa kike au wa kiume, huwa napenda kusema neno hili moja: usipige punyeto. Wale ambao wamezoea ule mchezo wa kujichua, huwa nawaambia tu kwa urahisi kabisa kwamba acha kufanya mchezo huo. Mchezo huo ni hatari kwako, lakini pia mchezo huo ukiuendekeza unaenda kuharibu kabisa maisha yako. Sasa kwenye video hii kwa ufupi sana nitazungumzia madhara ambayo mwanaume anayapata, lakini pia mwanamke anayapata anapokuwa anafanya huu mchezo wa kujichua. Nianze na kwa wanaume. Kwa mwanaume, iwapo wewe unapenda huu mchezo ambao vijana mnauita kupiga puli, kupiga nyeto na kadhalika, madhara yake kubwa ni kwamba wewe utakuwa hauna uwezo wa kurudia kufanya zaidi ya goli moja unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa kawaida wale ambao mnafanya mchezo huo au mnashiriki mchezo huo mtakuwa mnakubaliana na mimi kwamba unapokuwa unajichua, goli huwa ni moja tu, yaani hauwezi ukafanya zaidi ya mara mbili, kwa maana ya kwamba ukafanya ukapiga goli moja alafu pale pale ukaunganisha ukaenda goli la pili, la tatu na kuendelea. Sasa kwa wanawake, unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mwanamke, mara nyingi inakuwa ni tofauti. Mwanamke anafurahi pale ambapo unaunganisha zaidi ya goli moja, sio unafanya goli moja dakika mbili alafu unapumzika, unaomba mapumziko nusu saa au lisali moja ndo urudie tena goli la pili. Inakuwa ni nzuri zaidi kama mkifanya kwa kuunganisha goli la kwanza, goli la pili, walau ukapumzikia kwenye goli la tatu. Lakini madhara mengine ambayo mwanaume unayapata kwa mchezo huu wa kujichua ni kwamba hauwezi kuchukua muda mrefu unapokuwa unafanya na mwanamke. Kwa kawaida unapokuwa unatumia vidole, unatumia sabuni au mafuta kujichua, huwa inachukua muda mfupi sana. Kuna wengine ambao unakuta akianza tu kujisugua, kujichezea, dakika 2, dakika 3, wengine mpaka dakika 1 unakuta amemaliza, amefikia ile mwisho wake. Lakini unapokuwa kwa mwanamke, dakika 1, dakika 2 ni chache sana. Unatakiwa walau uweze kwenda dakika 7, dakika 10, dakika 15 na kuendelea. Hapo ndio walau mwanamke huyu sasa atakuwa walau naye ameanza kuisikia ile furaha ambayo unaipata wewe. Kwa hiyo hayo ni mawili makubwa kwa wanaume ambayo ni madhara anayapata kwa kufanya mchezo huu wa kujichua. Na tunaona, mimi hapa kliniki kwangu wanakuja wengi sana, dokta, tunaomba dawa ya kutusaidia tatizo hili, dokta, tunaomba namna ya kutusaidia kuweza kutumia muda mrefu tunapokuwa kifuani kwa wake zetu. Sasa haya ni mambo ambayo kama wewe unajihusisha na huu mchezo wa punyeto, najua wazungu wanawadanganya, wanakwambia huo mchezo hauna shida, fanya tu, ni kawaida. Lakini madhara yake makubwa hayo mawili yanaweza kukuharibia maisha yako, kukuharibia ndoa yako, lakini pia kufanya ndoa yako kwa ujumla ikakosa amani kabisa. Kwa wanawake, kuna watu wanawadanganya wanawake, wanawaambia hii bana, hii ya madhara ni kwa wanaume tu, wanawake nyinyi mko safe, hamna shida. Nikwambie hapa mwanamke, ni kweli kwamba madhara ambayo mwanaume anayapata kwa kufanya mchezo huu wa kujichua hauwezi kuyalinganisha na haya ambayo mnapata nyinyi wanawake, kwa maana ya kwamba yale mawili niliyoyasema hauwezi kuyapata, lakini kubwa moja ambalo linawasumbua wanawake ambao wanashiriki mchezo au huu wa kujichua ni kwamba anakosa kabisa appetite pale ambapo anakuwa anashiriki na mpenzi wake. Ndio hao ambao tunasikia siku hizi anafanya na mme wake au anafanya na mpenzi wake, akimaliza zile dakika 2, dakika 5, akimaliza anakimbilia bafuni, yeye anajiendeleza na vidole ili aweze kufika mwisho vizuri. Ni kwa sababu amezoea kujifikisha kwa vidole. Sasa unapokuwa umezoea kujifikisha kwa kutumia vidole, Sio rahisi ukaweza kufika kwa kutumia uume, especially mwanamke wa namna hiyo ambaye amezoea kujifanya kwa vidole vyake, anapokutana na wale wanaume ambao ni wanaume wenye shombovu, dakika moja dakika mbili amemaliza. Hapo ndugu yangu, hauwezi kufurahia tendo la ndoa na yule mwanaume ambaye unakuwa naye. Kwa tunaona walio wengi ni kwamba anakuwa ana shida, wana shida ya kufika kileleni, kuweza kufikishwa na wanaume ambao wako nao, kwa sababu tu amezoea kujichezea kwa kutumia vidole vyake. Mimi nakwambia rafiki yangu, kama wewe unashiriki mchezo huu wa kujichua, wewe ni mwanamke, wewe ni mwanaume, hebu acha, jifunze kuacha, tafuta starehe zingine za kufanya. Hiyo starehe inaweza kukufanya ukakosa kabisa au ukakosa ile raha unapokuja kukutana na mke wako au kukutana na mume wako. Naitwa Dr. Beni, namba yangu iko hapo. Kama unahitaji mawasiliano na mimi, tuwasiliane, nitakushauri kuhusu matatizo mbalimbali ya kiafya. Asante, na kama ni mgeni ni kuombe subscribe kwenye chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kila ninapoweka video zetu. Asante.